Na sasa tukielekea kwenye masala ya siasa, tunafuliza moja kwa moja hadi huko Pwani ambapo je, mauaji ya watu 65 huko Mpeketoni yapata majuma matatu yaliyopita kisha kukamatwa kwa gavana Issa Timamy kumechangia vipi siasa na utangamano wa pwani ya Kenya? Wananchi na viongozi wanapotamka semi za tunadhulumiwa, je, hutonyesha donda ndugu la pwani? Mwanahabari wetu John Juma alizungumza na mchanganuzi na kuweka hali hii kwenye darubini.
Madai yaliyomfikisha gavana wa Lamu Issa Timamy mahakamani yamevutia hisia za siasa sihaba kutoka pwani na nje ya pwani.
Watu wa Mombasa, watu wa Pwani, tutasimama bega kwa bega na gavana wa Lamu Issa Timamy.
Kwa uwezo wetu wote kisheria, kihali na mali.
Wanasiasa wakikariri yanagusa mshipa wa siasa eneo la pwani na taifa zima.
Sisi sio wale walikuwa mbele yetu. Ukigusa mmoja wetu umetugusa sote.
Hicho kinaweza kuwa ni chanzo, hiyo inaweza kuwa ni kovu ya kuwaleta pamoja ili wasikizane hapa Coast.
Mhadhiri katika chuo kikuu cha Moi mjini Mombasa, Daktari Patrick Saisi anasema viongozi wa kisiasa watatizama hali iliyoko kuwa sawa na masuala yanayozonga pwani, hasa utata wa ardhi.
Tukisema tutasimama pamoja kama kaunti sita za Pwani, unaona ukimtisha mmoja kwamba ati utatuvunja, huwezi. Tulifanya declaration kwamba sisi kama kaunti za Pwani tutafanya kazi pamoja, tutasimama pamoja.
Tumesimama na yetu kama viongozi wote wa Pwani. Yoyote ambaye hayuko hapa ni mrongo, yuko kivyake.
Dhuluma inatokana na number one, mambo ya land. Number two, viongozi wenyewe. Ukiona viongozi wa pwani wakati mwingine huoni kama wana msimamo mmoja, mara wanasema hili, wanasema hili, alafu wengine wakija hao wote wamepoteza.
Anahoji upo uwezekano mkubwa kwa wanasiasa wa vyama tofauti kuwa kitu kimoja, kuwapa faraja wanaodhulumiwa, ndiposa wananchi kuwatizama kwa jicho la urafiki.
Leo tumesimama hapa, kuna wenzetu wa CORD. Sisi tuko kwa Amani Coalition, lakini mtu akidhulumiwa tuko pamoja.
Ikiwa serikali ya Jubilee haitaiangalia vizuri, watakuja mwelekeo ambao wameuchukua si mwelekeo mzuri, utaleta wale ambao hata walikuwa wasikizani wakuje pamoja.
Yote kenda kumi ni kwamba ili kupata maendeleo kiuchumi, kisiasa na hata kijamii, wanahoji kwamba kilio cha mpwani na kilio cha wote katika maeneo haya sharti kisikizwe. John Juma, KTN, Mombasa.